Jana niliwafanyia story about Peter Kioi akielezea venye yeye atakufa hii mwaka and all that, and you guys nikawaambia TikTok ndo inaua watu na ni kama wengi wenu hamuniamini. Now I want to prove to you guys because sahi kuna another TikToker big big gifter ambaye amekufa, na amekufa aje? This girl alipatikana kwa nyumba yake amelala na amekufa. Niliwaambia these people are sacrificing you kama mafans wao depending on how you gift them. These people are snatching away your nyota zenu wanachukua. You people don't want to believe me. Now sikiza hii video ya Nyako. Hii si maneno yangu, ni maneno ya Nyako.
Don't gift people and go after them and leave damage. I will not be sorry if the gifters that gifted me 2023 die. Kwanza nikisikia wamekufa, I will celebrate. 'Cause
After Nyako amefanya hiyo video akisema yeye I don't care, oh magift walini gift 2023 waki. I don't care. Now sahi kuna gifter na supporter wa Nyako mkubwa sana anaitangwa Bratz Doll pale kwa TikTok, ameweza kupumzika ama ameweza kutuacha. This is the girl anajulikana kama Bratz Doll. She was a very big supporter of Nyako. She was a big big gifter pale kwa TikTok. But what happened? Huyu msichana sister yake anaelezea pale TikTok anasema kwamba she was okay but hakuamuka. Wenye watu wanaamkanga wanaanza kazi, they waited for her but she did not wake up. Alilala akilalanga akilalanga akilalanga. Nobody knows why. Some people are saying that huyu msichana alikuwa na depression, but you guys, I'm telling you, pale TikTok kuna cult inatumika. You should be careful. The moment these people wanaenda pale kufungua malife zao, washaziendea kwa uganga, washaziendea kwa kichawi, washaziendea. So every penny you give to them ishanenewa maneno yake, sawa. So the more you gift, the more wanaona huyu mtu ni tajiri. They will try their level best to snatch away your destiny. Nyota yako watachukua. Okay? Hiyo pesa kidogo kidogo unawapea wataichukua yote, utabaki with nothing. Depression itakushika, and during that period of depression watakutoa sacrifice. Why? Because walijoin a cult pale TikTok, and for them to maintain fame yao they must sacrifice more and more. That is what happening. Peter Kioi alikuja akatokelezea akasema aje, and kwa wenye hawajui, Peter Kioi mwaka yote ameshinda hospitali pale Nairobi West Hospital. Ukienda kwa akaunti zake utaona hey, Peter amekuwa hospitali. Mtauliza shida ya Peter Kioi ni nini? Peter ako na shida ya kidney failures, sijui nini ingine. Na according to Peter anasema ameenda hospitali hadi amechoka, hadi ameambia daktari hiyo kidney mbaya msinitoe. I'm ready kupumzika. I'm ready kupumzika. Unaona? Someone mwenye anaambia daktari usinitibu, I'm ready, ni mtu mwenye already alikuwa anajua destiny yake venye inaenda. Ni mtu mwenye already alikuwa amejiprepare for that. Ni kama venye unaambiwanga Satan has no free gift, and then if Satan gives you something, you enjoy that thing for a limited time. Alienjoy ufame wake for that limited time, and now the time is over. And since there is no perfect person to be sacrificed, he should go. That's it. Watu wanakufa kufa pale TikTok, kufa kufa, very young people, very young people, and you people are thinking that oh it's okay, it's okay, sijui nini, oh sijui nini. And the people are wenye wanakufa kufa pale TikTok ni wale watu wenye kwa hizo malives wako 24/7. Wanaonekana wako pale, wako very active. Kugift ni oh, napenda huyu, napata ni mugift na umechoka pesa yako, umechoka, umechoka, unaenda una gift someone mwenye already ashaingia kwa cult, mwenye ashanenea pesa yenye itaingia kwa hiyo account yake, unaenda unamugift, unapea shetani something to destroy you. Shetani alikuwa ametulia pale, you give him something to destroy you. Remember, hata ukienda kwa mganga unaambiangwa leta picha ya fulani, fanya hivi, leta nguo yake, fanya hivi. Devil will destroy you only if he has something that belongs to you. Na hivyo ndo mnafanya. Watu wa Uarabuni, wewe uko pale Uarabuni, uko pale Uarabuni, kazi yako ni kugift TikTok, you are gifting, you are gifting. Every time you work on kazi zako Uarabuni, pesa hazikusaidii. And now you're wondering what is happening to me. Eh? But pesa yako imenenewa.
Imenenewa, imenenewa. You guys should be very careful. Mtoto wangu amefurahia hii asubuhi. You people should be very careful with everything you do pale kwa TikTok. It's not funny, it's very serious, very alarming. King Roso aliendanga wapi? Ask yourself that question. Where did he go? Alidhani ni mjanja akapatana na wale wameenda kwa cult zingine tofauti tofauti. Sahii stories zinaendea TikTok ni kwamba King Roso ni mgonjwa, ako admitted in the hospital, this happened, that happened. Whether alikuwa anaoshaosha, wanafanya wash wash TikTok, whatever, waliattack nafsi yake. Sahii King Roso ako tu hivi hivi, karibu hata mwenyewe aingie live aanze kuomba. It's very serious, guys. Hao watu big TikTokers wanamaliza watu, wanamaliza. Na hiyo ni ukweli yenye watu hawataki watu wajue, but I will tell you it for free. To maintain fame in TikTok, it takes a lot. And that a lot includes kusacrifice dignity zao, kusacrifice their funds and many, many more. Niliwaambia TikTok kuna watu wanalala na manyoka. Before aingie live on TikTok, anaenda analala na nyoka, anaingia live. Anaingia live. Ask yourself what happens to those men when you meet na hawa wasichana na trend trend kwa TikTok. Unaonanga mwanaume ametrend vizuri, kidogo kidogo ameenda amepatana na hawa wasichana wana trend kwa TikTok, kidogo kidogo asha disappear, he is no more. Why? Ali stood too low kwenda kulala na someone mwenye already amejiingiza kwa ushirikina. And during that period everything, yani hata huyo mtu ukimtafuta kwenye yako hata ajielewangwi, ajielewingwi. You guys, I don't know nani atawaambia muamini, but be careful pale kwa TikTok. These TikTokers are not your mothers bwana. These people are ready to do anything for money. Ready to do anything. Mtu kama Nyako anatoka Europe, anaenda kwa mganga pale Mombasa, and you think that that person can spare your life? What makes you think so? Sahi munaelezewa how to tap tap. When you are tap tapping, you tap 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 tap, your names are being captured. When you are doing tap tap, oh, you in your mind you are like, oh, I'm supporting, but your names are being collected every time you gift. And ikifika time ya sacrifice, they will sit down and now waanze kucompare who gifted more, who looks wealthier. Now wataanza kuenda through account zenu. Huyu alini gift Galaxy, nikienda account yake naona huyu mtu ni kama hayuko sawa. Unaenda kwa mwingine, huyu anatumia iPhone, ukiangalia kwa they start debating about your lives during that session. Life yako inaweza chukuliwa, na hapo ndo panaingilia history ya mtu analala anakosa kuamka. Mtu amelala, that person was not sick, was not suffering from anything, and now wanaekelea depression, ati alikuwa depressed. Tangu lini depression ikaanza kuua mtu kwa usingizi? Since when? You know depression inakuanga uko na a lot of thoughts kwa kichwa, uko na a lot going on in your head. So sometimes even when you are stressed, you are depressed, it's very hard to sleep. So what do you mean ati someone alikuwa na depression akalala hakuamka? If you love yourself, you love your life, keep your life away from TikTok. Hiyo app imekuwa mbaya sana, shetani anaitumia sana with people wenye wanaipenda. Only those people wenye wanakaa ni kama wako na nyota ndo zinachukuliwa pale TikTok na kuuliwa ovyo ovyo. Na nyinyi mnadhani ni funny ati yo sijui ni siku yake Mungu alipanga. Wewe, be careful, don't be the next victim. Sai chetu ni kuombea Peter Kioi if he can repent, aombe Mungu amuonekanie. Neema, rehema za Mungu ziwe juu yake, aombe Mungu amuonekanie and everything will be okay. But yeye asha give up already. Ni kama asha jipa kwa ile agreement aliweka. I'm ready. Anasema I'm ready. Nyinyi nikienda kujeni mwambie mamangu pole, you sijui nini. Someone should advise Peter Kioi to repent.
Atafute Bwana, atafute Mungu, atafute salvation, atafute safety for his heart. That will help more than giving up. People make mistake. But again, we mwenye unaniwatch, don't make a mistake of going there kwanza kusupport those TikTokers you see, upoteze maisha yako. Ukipuuza we enda, ukinisikiza well and good, well and good. Ukisikia kuenda we enda. We enda. But jiulizeni maswali sana, what is happening to young people pale kwa TikTok? Na niliwaambia kuwa na macho ya kiundani, macho ya kiroho, you will understand.